Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Sweatsuit, I'm still a diva. I'm a TikTok kid in my TikTok mix. I'm a TikTok flip till I'm TikTok rip. And I be ticking when I'm talking, talking when I'm ticking.
Bwana, wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka ama damu nzito kuliko maji. So jina langu naitwa Almanus Masenga, unaweza kunifollow pale Instagram so mbaya, uweze kupata mastori mbalimbali kuhusiana na muziki, lakini pia hata masuala mbalimbali ya kimichezo zaidi. So moja ya watoto 15 wa nguli wa hip hop DMX Sonova Hillman Jr mwenye umri wa miaka 8, kupitia mahojiano yake na NBC DFW amethibitisha kuwa tayari ana nyimbo 20 na tayari ameachia kazi mbili. Mama wa Hillman Jr pia anasema roho ya DMX iko hai na iko ndani ya ufundi wa binti yao. Rapa DMX alifariki mapema mwezi Aprili kwa mshituko wa moyo. Rest in peace mwamba. Tafsiri ya binti yake DMX ya Sleeping ilikuwa mojawapo ya mambo muhimu ya hadharani kwa rapa huyo, yani sherehe ya maisha. Binti huyo anasema ilikuwa ya moyoni na inaweza kusaidia kukuza kazi yake kama rapa mchanga anayeahidi katika hip hop. Hillman alihojiwa hivi karibuni na mshirika wa NBC wa Dallas Fort Worth na aliambia kituo cha matangazo kuwa kwa sasa anafanya kazi kwenye nyimbo 20 na ametoa mbili kati ya hizo. Moja ya nyimbo ambayo alitoa Januari inafahamika kama I Hate Zoom imeshuka mnamo Januari, na wimbo wake wa hivi karibuni unaotambulika kwa jina la TikTok Kid ilitolewa na video Jumamosi Mei 8. So upigaji picha hufanya na jamaa mmoja hivi mzaliwa wa Oakland. Watayarishaji walimuomba jiunge na baba yake kwenye nyimbo mbili kwenye albamu yake kabla ya kufa. Sonova Junior sawa na baba yake anaandika mashairi yake yote ya rap. Chochote kilicho akilini mwangu ninaandika tu. Mamake Sonova Hillman anasema binti yake anafanana na baba yake na anashiriki tabia zake nyingi. Wakati mwingine anaonekana kama yeye kulingana na pembe unayomkamata. Alisema ana tabia zake nyingi kama msanii, kuandika ni rahisi sana kwake. Siku moja kabla ya kifo cha baba yake kutangazwa, Hillman alishiriki picha yake mbele ya mradi wa shule wa ST ambayo baba yake alikulia. Alinukuu picha hiyo, tulipiga picha hii mahali natembea katika nyayo zako na kupenda sana baba. Sonova Junior hakika ni shabiki wa kazi ya baba yake. Kabla hajafa alimjulisha ni vipi alimuhimiza. Wimbo wangu anaopenda ni Party Up, yani hadi hapa. Alifurahi sana. Moja ya wakati anaopenda sana na baba yake ilikuwa ni safari ya pwani huko Miami mnamo Februari. Ilikuwa ya kufurahisha sana. Ninamkosa tu na nina huzuni kubwa, hatutakuwa na kumbukumbu zaidi, alisema Hillman. Kupitia kifo cha kusikitisha kwa DMX Aprili iliyopita kumesababisha hamu mpya katika mziki wa marehemu Ruff Ryder na miito yake ikiongezeka karibu 1000% mara kifo chake kuthibitishwa. Pia kumezua nguvu mpya katika Sonova Hillman Jr, mmoja wa watoto 15 wa nguli huyo wa hip hop. Katika mahojiano mapya na NBC DFW, nyota huyo wa miaka 8 alieleza kwa ujasiri jinsi ya talanta za baba yake kupitia mishipa yake mwenyewe. Chochote kilicho akilini mwangu ninaandika tu. Tengeneza kazi kunanifanya nijisikie nguvu. Siku moja nataka kumiliki jumba lenye vyumba 15 vya kulala. Unaona maajabu ya mtoto huyo. Kulingana na kituo hicho cha habari, watayarishaji wamemuuliza binti yake DMX kwamba alikuwa na mpango wa kushirikiana baadaye na baba yake kwenye nyimbo mbili. Bado haijulikani ikiwa mradi huo ni tofauti na albamu iliyokamilishwa ambayo itatolewa kupitia alama za Def Jam na alama za Ruff Ryders. Wakati mwingine anaonekana kama yeye kulingana na pembe unayomkamata. Mkazi wa Oakland alikiri ana tabia zake nyingi kama msanii, kuandika ni rahisi sana kwake. Alipoulizwa juu ya wimbo wake anaoupenda wa DMX, aliashiria kuwa ni Party Up, yani hadi hapa, wakati akifunua njia yake ya kazi ingemfanya baba yake ajivunie ikiwa anajiuliza. Alifurahi wakati nilimwambia nataka kutoa nyimbo, alisema akikumbuka hangout ya Februari 2021 huko Miami ambapo walitumia wakati mzuri sana. Sonova Hillman Jr alitoa video ya muziki wa wimbo wake wa TikTok Kids Jumamosi Mei 8, ikiwa ni miezi kadhaa baada ya wimbo wake wa kwanza wa I Hate Zoom. Nyimbo hizo ni mbili tu kati ya 20 anavyopanga kufungua wakati kazi yake inaendelea.
Kupata mvuto. So hiyo ndio story inamhusu Sonova Kimana Junior, mtoto wake na DMX, jinsi ambavyo anataraji kufanya maajabu makubwa hasa kwenye mziki. So jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia Almanus Mwasenga, so mbaya. Lakini pia nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata updates mbalimbali zinazoendelea hapa. Asante.
And I be ticking when I'm talking, talking when I'm ticking, ticking when I'm talking, and everybody watching. I'm a TikTok kid and my TikTok mix. I'm a TikTok flip till I'm TikTok rip, and I be ticking when I'm talking, talking when I'm ticking, ticking when I'm talking, and everybody watching. I'm a TikTok kid and my TikTok mix. I'm a TikTok.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.